Very good boys. Hata hawajadrag kiti, wako na akili kabisa. Kurasa 51. Na muanze hapo sasa ndio tusome hivyo. Hivyo tu, hakuna shida hata kama mmeketi hivyo. Tuwache waanze. 51.
Mara tulipoingia kwenye sebule ile, tuliketi chini kusubiri mkutano uanze.
Jumba lenyewe lilikuwa kubwa kama kanisa.
Urembo wa kila aina ulitundikwa ukutani.
Viti vilipangwa vizuri mbele na nyuma ya jukwaa.
Ilikuwa mara ya pili kwa chama cha Umoja wa Vijana wa Kenya kualika wanachama kwenye mkutano mkuu wa mwaka.
Baadhi yetu, kwa sababu zisizoeleweka, tulikuwa hatujapata nakala za kumbukumbu za mkutano wa tarehe hiyo. Wengine walikuwa wamezipokea kwa njia ya posta.
Sisi tulichukua nakala zetu, huku wengine wakizipitia wazi kwa mara ya mwisho kabla bwana mwenyekiti aingie.
Kuambatana na kumbukumbu za mwaka jana, karatasi ya mwaliko ilionyesha shughuli za mkutano wa tarehe hiyo. Pia, barua ya mwaliko ilionyesha ajenda ya mkutano, tarehe yake, siku, saa pamoja na mahali pa mkutano.
Kisha ilionyesha shughuli muhimu za siku.
Mwenyekiti alianzisha mkutano huu na kuwakaribisha waliohudhuria.
Alieleza furaha yake kwa wanachama kuhudhuria kwa wingi. Kwa wale waliohudhuria kwa mara ya kwanza ilikuwa nafasi kwao kukutana na kujuana na kamati kuu ya chama. Wanakamati walitambulishwa.
Kila mmoja alitajwa wadhifa wake katika chama.
Hakukosa pia kutoa masikitiko yake kwa wale ambao hawakuhudhuria kwa sababu moja au nyingine.
Wengine walikuwa wanachama wa kudumu.
Mkutano uliwasikitikia wale walioshindwa kuhudhuria kwa sababu ya umri.
Kwa wale waliokuwa wanachama kwa kipindi cha miaka 5, ilikuwa wakati wa kuonyesha kumbukumbu hizo. Viongozi wa vyama vingine walionekana kudhihirishwa na wengine walianza wakaenda mkutano. Kwa haki ya mkono wake mwenyewe, mwenyekiti alitoa hotuba yake kwenye mkutano wa kipindi hicho kuhitimisha mkutano kubwa kama hafla shindikani.
Wale ambao sasa ilikuwa kujadiliana na kutoa
Ilitokea ubishi mwingi, wengine kupigana, msimamo ulichukuliwa juu ya mambo mbalimbali. Kwa mfano, kwa nini kuwekwe vikwazo vya umri wa wanachama?
Hii ilitokana na maoni kwamba wenye kujiunga na Umoja wa Vijana asizidi miaka 30.
Umri si hoja, wengi walisema.
Kisha mkutano ulijadili kwa kirefu hoja baada ya hoja mpaka wanachama wakafikiana. Mwisho walijadili hoja ya shughuli za ziada.
Hoja hii mara nyingi huhusu shughuli ambazo hazikutokea katika orodha. Pia hutoa hoja ambazo vijana walihudhuria mikutano.
Ajenda ilipoisha, mwenyekiti alifunga mkutano.
Kwa hivyo umesoma kuhusu mkutano. Wangapi wamehudhuria mikutano? Uwe ni mkutano wa viranja hapa shuleni. Hakuna mkutano. Mkutano wa wakuu wa nini? Pia kuna mkutano wa wakuu wa vyama hapa shuleni. Au pia kuna vyama hivi vya kidini, YCS na CU, si ndio? Ehe. Wakati mnakuwa na mwenyekiti. Sasa ndio naanza kukufunza mambo ya mkutano. Mkutano mwingine umehudhuria ni upi? Wa wazazi. Mkutano wa wazazi ulihudhuria vizuri? Mliitwa, si ndio? Aghalabu yeye anakumbuka. Mkutano mwingine ulihudhuria? Wa?
Wanarika, vizuri sana wanarika. Hata wale wanarika ambao wanatoa nasaha kwa wanafunzi wengine, pia counselors. Si mnakutana na Bwana Kamau? Si huu ni mkutano? Kwa hivyo nataka kujua umuhimu wa mwenyekiti katika mkutano. Umuhimu wa mwenyekiti ni upi? Kwanza ni kuanzisha mkutano. Si ni anaanzisha mkutano? Haya, pili, anaongoza na kuelekeza mkutano. Pia kama kulikuwa na kumbukumbu za mkutano zilikuwa zimeandikwa za ule mkutano ambao ulikuwa umetangulia, anaweka, anatia ile sahihi. Na pia mwenyekiti ndiye hufunga nini? Mkutano. Naye katibu umuhimu wake kwanza ni kuandika barua za ualishi. Anaandika barua za ualishi, anakualika, si ndio? Kwenye mkutano. Vile vile anatayarisha mahali pa mkutano, mkutano utakuwa wapi. Pia anasajili waliohudhuria, anaandika nani amehudhuria, nani hajahudhuria. Na pia ananakili yaliyojadiliwa au kumbukumbu za mkutano. Wakati mkutano unaendelea ni katibu anaandika. Kwa hivyo tukizungumzia msamiati ambao ni mpya pale, sebule. Sebule ni wapi? Kwa mujibu wa ufahamu, sebule ni wapi? Hey, jamani, ni wapi? Chumba cha? Ni jumba au ukumbi wa mkutano hapa, si ndio? Si ile sebule ambayo ni ya pale nyumbani. Hapa ni jumba au ukumbi wa mkutano. Kumbukumbu ni nini? Unaambiwa katika haya ya pili, angalia. Baadhi yetu kwa sababu zisizoeleweka tulikuwa hatujapata nakala za kumbukumbu za mkutano uliotangulia. Kwa hivyo inamaanisha ni mambo yaliyonakiliwa baada ya kuzungumzwa katika mkutano, si ndio? Mambo yale yanayoandikwa. Ajenda, angalia hapo ajenda haya ya tatu. Pia barua ya mwaliko ilionyesha ajenda ya mkutano, tarehe yake, siku, saa pamoja na mahali pa mkutano. Kwa hivyo ajenda ni nini? Mambo yatakayozungumziwa, si ndio? Au yatakayojadiliwa. Pole, ningekupa wakati fursa ya kuzungumza. Wadhifa ni nini? Wadhifa. Wadhifa. Rudi kwenye ufahamu. Wadhifa. Unaambiwa pale katika ile wanakamati walitambulishwa, kila mmoja anatajwa wadhifa wake katika chama. Naam. Cheo, vizuri, ni cheo, nafasi yake ya uongozi, vizuri. Haya, vikwazo. Haya, angalia kwa mfano, kwa nini kuweka vikwazo vya umri kwa wanachama? Vikwazo ni nini? Naam, vizuri sana, vizuizi. Ama unaweza kuviita hata ukitaka vizingiti, vitu ambavyo vinakuzuia tu. Wakaafikiana, nyosha mkono, wakaafikiana. Kisha mkutano ulijadiliwa kwa kirefu, hoja baada ya hoja, mpaka wanachama wakaafikiana. Angel, vizuri sana, wakakubaliana. Shughuli za ziada, shughuli za ziada. Naam. Mambo mengine.